Unaokoka, kuna ushujaa unakuanga nao. Mwe Yesu na dawe. Kuna vile ambavyo unapookoka uwanga unafanya mambo. Kuna vile ambavyo ungekuta kwamba wenye ungekataa shetani. Mwe Yesu na dawe. Hali ya kuokoka, immediately unapookoka, wakati ambapo unalinda mafuta ama unatunza mafuta, withe aba ikindu kinene mbe waku kutejao kutekingi tu waku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikwambia siku fulani wakati ambapo niliokoka, nilipokuja kulandi tutala hivi, nilikwambia ile nyumba ambao nilikuja kulala, nilienda nilikaribishwa na tajiri fulani ambaye alikuwa amejenga nyumba, na kumbe ile nyumba ambao nimeenda kukaribishwa nikalale, majini zake zinalala pale na zimewekewa ile mattress kubwa. So kwa sababu sasa ile nyumba mimi sikujua, so nilipoenda pale mattress ni kubwa, hakuna mtu analala pale, niko peke yangu. So mimi kawaida mimi nikalala. So nilipokuwa nimelala nilistukia kwamba sasa wenyeji wamekuja. Si ni majini. Mwe Yesu natawe. Nikasukia wenyeji wamefanya nini? Si lazima akuje kulala. So nikiwa pale nikiwa nimetulia tulia, nikiwa nimelala, ndano na mbokoma bio. Nana mbokoma bio na binduka. Na binduka bangomete ni bauso ya. Na hawakuwa watu wa kawaida, walikuwa wanawake. Kile niliyojua ya kwamba walikuwa wanawake, tena walikuwa wengi. Kwa hivyo wengine wamelala huku na huku na hata wengine wamenilalia. Bwana Yesu asifiwe. So mara ya kwanza kuamshwa na Roho wa Mungu akiomba ndani yangu, kujua ya kwamba ile lugha ambayo wanga naomba nayo ndimi, ya kwamba sio ya kutoka kuzimu, ilikuwa siku ya kwanza katika hiyo nyumba ya huyo tajiri. Mwe Yesu na Daudi. Maana niliamshwa ndani yangu nikikemea mapepo katika roho, nikiwa nimelala lakini nakemea katika roho. So nikawa nakemea katika roho mpaka Mungu akaniamsha sasa katika ule ulimwengu wa kawaida. Sasa nikaunganishwa katika ulimwengu wa kawaida, nikaingililia na maombi. So katika ile hali ya kuingililia na maombi, yale majini yote yakakimbia yakaenda. Bwana Yesu asifiwe. So yakitoka hapa yakarudi huko, anaenda kusumbua yule mtu. So asubuhi, maana sasa ilipoenda nilikaa nikalala nikalala, na baada ya masaa kadhaa yakatumwa tena. So nilipotumwa tena na ameanzia nova bala yakarudi tena, mama akaenda kusumbuliwa. So nilikwambia saa 8 ya usiku mama alikuwa anafua nguo. Amen. Yeye angelala, alipokuwa anatoka hapa alikuwa anaenda direct, nasikia vizuri, anaenda kufungua mlango, nikisikia na masikio sasa ya kawaida, nasikia amefungua mlango. Sasa alipofungua mlango akaanza kufua manguo. Amen. So nilipoamka asubuhi, kwa sababu tayari nimeyashinda katika ulimwengu wa rohoni, nimeshinda na wa kiasili. Sasa nikienda kuface yule mama nikimwambia hapa kwako kuna majini, sikuwa naogopa. Mwe Yesu na tayo. Nese mundu wa majini ukaiyo mwe enda majini no we. Yeye nilimwambia nikamwambia ile mapepo ulileta hapa kwako, hayo ndio yatakumaliza. Live tukiwa tunaonana macho kwa macho. So naongelea juu ya kumaintain wa what? Your confidence. Kumaintain ile power ya Mungu ama ile mafuta ya Mungu ndani yako. Na remember vile ambavyo huo wakati ningalikuwa naomba, hata siku ya leo hivyo ndio nafanya nini? Naomba. Mwe Yesu na daiwe. Sasa ile confidence, kumbuka huyu mtu ameng'oa Samsoni wa kwanza ni huyo sasa ameng'oa lango na amekimbia nayo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye aliyefika mahali alikuwa watu wanakuja wanamfunga na kamba saba. Yeye anasimama mara moja na anakata zile kamba. Kwa sababu gani? Ame maintain confidence ya Mungu ndani ya nani? Yake. In other words, ameshikilia nguvu za Mungu ndani ya nani? Yake. Bwana Yesu na. Lakini kumbe kuna mtu anaitwa Delila. Delila ni yule mtu ambaye alimbembeleza kwa njia zote mpaka amake sure amejua siri zake ziko wapi, mpaka jamaa akafanya nini? Akanyolewa. Bwana Yesu na so aliponyolewa, ujue ya kwamba Samsoni ule wa kwanza aliponyolewa nguvu zikaondoka. So alikuwa anaambiwa Wafilisti wanakuja, yeye unakuta kwamba hawezi akafanya kitu. Vile alikuwa anafungwa, alifungwa lakini hakufunguka.
Yesu nataĩwe. Alipofungwa alijaribu kukata zile kamba baada ya kunyolewa, lakini hakufanya nini? Hakukata. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kumaintain your confidence in God. Bwana Yesu asifiwe. Pe kwenda ũmanya ati